Tumeambiwa tumeokoka na dhambi zetu zimesamehewa. Asante sana mtumishi Amara, Mungu akubariki, na najua pia msikilizaji wangu uko mahali pale na uko buheri wa afya. Najua tumekawia sana kabisa pasipo kuonana, lakini nashukuru tuko pamoja kiroho. Mungu na akubariki sana wewe uliye mahali pale. Najua ya kwamba pia uko buheri wa afya. Asante. Ningependa tukaweze kuanza ibada hii kwa maombi kwa ajili ya neno ambalo Bwana ameliweka ndani yetu. Baba, ninakushukuru, ninakuinua, maana wewe ni Mungu na hakuna mwingine aliye kama wewe. Umekuwa mwaminifu, umetulinda, umetuhifadhi hadi na wakati huu wa sasa ambapo umetupa neema ya kuishi siku ya leo, ndiposa tukuabudu na tukaweze kukushukuru, maana ulituumba tukuabudu. Pokea sifa na utukufu. Imewadia Baba wakati wa neno lako ambalo umelitia ndani yangu. Naomba ukanitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako, na pia msikilizaji wangu ukaweze kumfungua masikio yake ya kiroho akaweze kukusikia unenapo kupitia anga hizi. Naomba Bwana ukatakase anga hizi, ukaweze kunitumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Bariki na msikilizaji wangu mahali ambapo ameweza kukusikilizia akiwa na maana kabisa wewe huandai meza pasipo walaji, na najua kwamba umeandaa kwa ajili ya msikilizaji. Kwa hivyo Baba, naomba ukae pamoja nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Barabara kabisa, mtumishi wa Mungu na ambaye amesalia ametuambia ya kwamba imeandikwa, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. It is so and not otherwise, ya kwamba it is written. Imeandikwa ya kwamba wewe umebarikiwa, imeandikwa ya kwamba hautakufa utaishi. Mungu nambariki huyo mtumishi aliyetangulia akiwa anaitwa mtumishi Alex. Mungu akubariki sana, ni neno nzuri, neno la wakati. Na pia na wale ambao waliotutangulia mbele akiwemo mtumishi wa Mungu mpendwa wa kutoka pande ya Kawangware. Ninajua ya kwamba kabisa Mungu amekulinda wewe msikilizaji wangu mpendwa ambaye unanisikiliza ukiwa katika anga hiyo ingine, na ninajua ya kwamba kama kabisa vile mimi huambia Bwana haandai meza pasipo walaji, na walaji wa siku ya leo ni mimi na wewe tuliye chini ya mahali hapa. Na najua ya kwamba upo uweze kusikia neno langu. Jina niite Mtume Terresia Muthama, nikiwa nimeokoka na mpenda Kristo, maana ameniweka huru kama vile ambavyo wimbo umesema. Tumewekwa huru, maana alipokufa pale msalabani alisema yote imekwisha. Akalipa deni ambalo lilikuwa linatusumbua sana, maana shetani alikuwa anaringaringa anasema leo wote hakuna atakayeokoka. Nakwambia mtumishi wa Mungu, mbingu ilikuwa imenyamaza. Mbingu ilikuwa imenyamaza, lakini Yesu akasema nitakwenda ndiposa niwarejeshe katika upendo wa Baba. Nitakwenda ndiposa nife msalabani, niwaweke huru, niwarudishe katika mpango wa Mungu. Kwa hivyo tunamwambia Yesu ni asante kwa kifo cha msalaba na damu yako uliyoimwaga pale msalabani na kutuweka huru. Asante mpendwa msikilizaji, ningependa ukaweze kuingia katika neno nikitumai ya kwamba umechukua kalamu yako na Biblia na kitabu ukaweze kuandika neno ambalo Bwana ananitumia kama chombo na nikaweze kunena katika anga hizi. Kabisa ninahubiri nikiwa katika kanisa la Jesus Everlasting Love, upendo wa Kristo, na huo upendo ndio uliomshikilia pale msalabani. Ningependa tukaweze kuangalia neno la siku ya leo na tutalipata katika kitabu cha Zaburi 137, ambapo kwamba wakati kama huu watu wamechoka, majira hayafurahishi kabisa. Kuna mambo ambayo yamefanya mioyo yetu kuinama. Wengine wameweka biashara zinakaa ni kana kwamba hazifaulu. Wengine wamekwenda kazi pasipo matunda, hata na ndoa, everything is like in a mess. But the Lord is here, anatuambia ya kwamba siku ya leo ya kwamba shikilia papo hapo, usije ukatundika kinubi chako katika mwerezi. Kwa hivyo ningependa tukaweze kusikiliza neno la Bwana katika kitabu cha Zaburi 137. Ninaponena katika anga hizi nikikwambia usichoke na usikate tamaa.
Ningependa kusoma kwa utukufu wa jina la Mungu. Baba, nasema ni asante kwa ajili ya neno lako, nitumie kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Msikilizaji wangu mfungue masikio yake ya kiroho ndiposa akaweze kukusikia. Asante Baba yangu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Asante. Tutaanzia hapo moja. Anasema mwandishi wa Zaburi, kando ya mito ya Babeli ndiko tulikotundika, ndiko tulikoketi tukalia tulipokumbuka Sayuni. Kando ya mito ya Babeli ndiko tulikoketi tukalia tulipoikumbuka Sayuni. Huyu ni mtu ambaye alikuwa amechoka. Huyu ni mtu ambaye alikuwa mahali anajiwazia. Maana anasema ya kwamba huko ndiko tulikoketi na tukalia sana tulipokumbuka Sayuni. Hawa ni wana wa Israeli walipokuwa wamechukuliwa mateka na kupelekwa katika nchi ya Babuloni, ambapo walisalia huko wakiwa kama mateka, na pia walikuwa wanapitia mashida mengi. Manake ukiwa katika nchi ya ugeni, you don't have freedom, hauna amani, hauna hata uhuru. Kwa hivyo maandiko yanatuambia wakaketi, wakakumbuka na kulia walipoikumbuka Sayuni. Sayuni ni mji mtakatifu. Sayuni ni nyumbani kwa Baba, ambapo kwamba mambo mazuri yalikuwa yanatendeka pale. Kwa hivyo hawa watu wakachoka. Unapoangalia pale 3 anasema katika hiyo miti iliyo katikati yake tulivitundika vinubi. Maandiko inatuambia walipochoka, walipokumbuka Sayuni, walipolia wakatundika na vinubi vyao pale katika mierezi, miti iliyo katikati yake, wakatundika kwa sababu ya kuchoka. Kwa sababu hawakuwa huru, kwa sababu walikuwa ni mateka, wakakumbuka nyumbani, mahali ambapo walikuwa wametoka, wakalia sana. Ningependa ukajue ya kwamba wakati uko katika hauna uhuru, hauna amani, mara nyingi unajiita ama unajituma katika mawazo mengi. Unaona kana kwamba you don't have freedom. And that is why unapata kwamba walipokumbuka mahali ambapo walikuwa na uhuru, walipokumbuka nyumbani kwao, walipokumbuka nchi yao, maandiko yanatuambia wakavitundika vinubi, wakalia sana walipokumbuka Sayuni. Nyumbani kwa Baba kuna matata, nyumbani kwa Baba kuna matata, nyumbani kwa Baba yetu hakuna kulia, nyumbani kwa Baba hakuna matata, nyumbani kwa Baba hakuna magonjwa, nyumbani kwa Baba hakuna wakakumbuka nyumbani kwa Baba, wakakumbuka nchi yao, wakakumbuka nyumbani, wakalia sana. Walipolia kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya kukata tamaa, wakatundika na vinubi. Ndiposa ninakuambia mpendwa msikilizaji, usitundike kinubi chako, usitundike. Manake Waisraeli tabia yao ilikuwa ni kuimba na kumsifu Mwenyezi Mungu. Walienzi, they knew that there is power in praise, na ndiposa waliishi kwa vinubi. Lakini kwa sababu ya kukata tamaa, kwa sababu ya kuchoka, kwa sababu ya kulia na kupitia mambo na majaribu mengi katika nchi ya utumwa, wakawa wamechoka, wakatundika vinubi vyao. Ningependa kukuambia wewe uliye chini ya sauti hii, don't hang, oh my father, usifungilie ama usitundike kinubi chako kwa yale ambayo unapitia. Usikate tamaa kwa hiyo hali ambayo inakufanya unalia, unakumbuka hata masiku yaliyopita. Unajua kuna wakati mwingine hata inafika wakati hata sisi na hata pia watoto wetu nasema, unajua nyakati za kitambo ilikuweko hivi, kama tungelikuwa mahali fulani kungekuwa vizuri. Lakini kuna shida ambayo inakufanya wewe kufikiria laiti ingekuwa hivi, maana hali haingesalia kuwa hivi. Laiti ningekuwa nyumbani, maana singekuwa napitia yale ambayo ninapitia. Ningependa kukuambia usikate tamaa na wala Usitundike kinubi chako, maana hapo ulipo Bwana anaenda kutenda muujiza. Usikate tamaa katika hiyo kazi, usikate tamaa, usichoke kurauka asubuhi kwenda kutafuta mkate wa kila siku. Cha maana muite Mungu, mjue Mungu wako. Naomba usitundike kinubi chako katika hiyo ndoa ambayo unaona kana kwamba haitasimama. Usitundike kinubi chako, usikate tamaa na hiyo ndoa, usikate tamaa na hao watoto. Usikate tamaa hata na huo ugonjwa ambao daktari amesema ya kwamba hautapona. Yuko daktari wa madaktari ambaye ni Yesu. Mkaribie, nena na yeye, eh? Maana daktari amesema ndiyo, lakini Yesu ndiye anaponya. Mwite Yesu, mwambie Baba, na yuko tayari kutenda muujiza katika hali hiyo hiyo ya kitanda ya ugonjwa wako ambao umekuweka katika kitanda. Don't hang your boot. Usitundike hata na viatu vyako, maana wakati umetundika inaonyesha umesarenda, inaonyesha ya kwamba umekata tamaa. Keep on keeping on. Kumbuka Mungu anataka watu ambao wanatia jitihada. Ninaona kana kwamba wakati wale wana wa Israeli walivitundika vinubi vyao kwa sababu ukiangalia pale 3 inasema, maana huko waliotuchukua mateka walitaka tuwaimbie, na waliotuonea walitaka furaha tuimbe baadhi ya nyimbo za Sayuni. Lakini hapa walijisahau, walikuwa wamechoka. They didn't even recognize that there was power in prayer, there was power in praise, but they surrendered what they used to do. Wakasarenda na kuweka vinubi vyao, wakasahau ya kwamba kuna nguvu ndani ya kusifu, kuna nguvu yani ndani ya kutokata tamaa. We are not hanging our boots. Lazima tutangoja kuona msaada ambao Bwana anaenda kututumia. Mpendwa msikilizaji, ningependa ukaangalia ya kwamba wakati Zaburi 137 inaandikwa, ilikuweko pia Zaburi 126 ambayo ilikuwa inasema ya kwamba na wakati Mungu aliwakumbuka wale wana. Hili ni kana kwamba ilikuwa ni ombi. Ningependa tukaangalie neno hilo kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Zaburi 137 ikajibiwa na Zaburi 126. Maana pale walikuwa wanaimba, wamekata tamaa, wameweka vinubi vyao, they had already hung their boots. Sisi tumesarenda katika hii ndoa, mimi nimechoka katika hii kazi, nimechoka, nimeondokea. Mtumishi unasema katika huduma hii I have surrendered, I am not going to serve anymore. Lakini remember, when there is Psalms 137, there is also Psalm 126. Wacha tukaweze kusikia hili neno ambalo Bwana anasema. Walipokuwa wamekata tamaa, Bwana anakuja na Zaburi 126. Bwana alipowarejeza mateka Sayuni, tulikuwa kama waota ndoto. Walikuwa wamechoka hapa katika Zaburi 37. Wanauliza, tutarudi nyumbani lini? Ni lini hii ndoa yangu itasimama? Ni lini kazi yangu italeta matunda? Ni lini huduma itasimama? Wakati walikuwa wamechoka na kutundika vinubi vyao, Mungu naye anaandaa Zaburi 126. Anasema ya kwamba na Bwana alipowarejeza mateka Sayuni. Nimekuja kukuambia hapo hapo unapolilia, kumbuka Bwana ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Maana walipokuwa wanalia na kuchoka, maandiko yanatuambia katika kitabu cha Zaburi 126, Bwana akawakumbuka, Bwana akawarejesha katika nchi ya Sayuni ambao walikuwa wanatamani. Na pale 2 nasema, ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko, na ulimi wetu ukajaa kelele za furaha. Ningependa kukuambia wewe mpendwa msikilizaji uliye chini ya sauti hii, kuna mpango mzuri hapo ambapo umefika mwisho, ndio mwanzo wa Mungu. Hapo ambapo umechoka, Bwana anaenda kurejesha furaha. Usikate tamaa mpendwa, don't hang your boot, don't surrender, because there is a miracle on your way. Kuna mbaraka ambao unakuja wa kukupatia na furaha. Wana Wa Israeli walipokaa chini kwa kuchoka, wakatundika vinubi, hawakujua ya kwamba Mungu wako na mpango mzuri juu ya maisha yao. Katika kitabu hicho cha Zaburi 106, Bwana akawarejesha katika nchi waliokuwa wanatamani, ambayo ilikuwa ni Sayuni. Ningependa kukuambia mpendwa msikilizaji, ya kwamba hapo ambapo umechokea ndipo mwanzo wa Mungu. Hapo ambapo unasikia kana kwamba hiyo ndoa, you are going to hang that marriage, that relationship, that ministry, ningependa kukuambia shikilia kidogo, manake kuna muujiza unakuja na Bwana anaenda kujitukuza. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana alitutendea mambo makuu, sisi tulikuwa tukifurahi. Bwana anaenda kutenda mambo makuu katika kitanda chako cha ugonjwa. There is a miracle coming your way. Don't hang your boots. Usikate tamaa, maana katika kukata tamaa huenda muujiza usije ukakufikiria. Lakini ningependa ushikilie hapo hapo, mwambie Bwana, usichoke. Don't even confess. Usiseme mambo kinyume na mapenzi ya Mungu. Nimefurahi kwa neno hilo ambalo limesema ya kwamba imeandikwa, hatutakufa tutaishi. Katika kitanda hicho nena neno la Bwana. Katika ugonjwa huo, Katika hiyo ndoa ambayo imesambaratika, unashindwa sasa hii imeanzia wapi inaishia wapi? There is power in praise. Don't hang your boots. Don't surrender yet, because there is a miracle coming your way. 126 anasema, Bwana, e Bwana, ulipowarejesha watu waliofungwa kama vijito vya kusini, wapandao na machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu amekwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za miganda, hakika tarudi kwa kelele za furaha, aichukuepo miganda yake. Mara nyingi ningependa kuambia kama vile neno linasema, hicho ulichopanda kumbuka ndicho utakachovuna. Kile ulichopanda ndicho utakachovuna. He, Mungu hadhihakiwi na wala hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi. Hicho ulichokipanda ndicho utakachokivuna. Neno limesema Bwana alipowakumbuka akawaendea na kuwarejesha katika nchi waliokuwa wanaitamani. Mimi sijui unatamani nini. I don't know what you desire, but today in this airs, Almighty Father, I declare the word of God in the book of Psalms 20 verse 4 that what you desire, hicho ambacho unakitamani, Bwana na akupatie. Maandiko yametudhihirishia wakati walikuwa wamechoka, wakashindwa watakwenda ama watarudi vipi. Maandiko yanasema Bwana naye akawa anaandaa muujiza, akawatembelea. Kwa hivyo usikate tamaa, usichoke hata na kupanda, endelea kupanda. Manake katika kupanda kwako maandiko yametudhihirishia, unapopanda na machozi utavuna kwa kelele za furaha. Ningependa ukaweze kujua ya kwamba ni vizuri ujue majira, eh? Usichoke, weka tumaini lako kwa Mungu, eh? Maana walipokuwa wanalia, walipokuwa wamechoka na kutundika vinubi, Mungu naye alikuwa anaandaa muujiza pande ile ingine, na akasema ya kwamba walipokuwa wamechoka, akawa anasema ya kwamba alipowaendea ndipo kinywa chetu akakijaza kicheko. Ningependa ujue mpendwa msikilizaji, hauwezi kucheka na kulia kwa wakati mmoja. Kuna wakati wa kulia na pia kuna wakati wa kucheka. Tumeona ya kwamba wakati walilia kwa sababu waliowachukua mateka walikuwa wanataka waimbe wimbo, na wimbo haungeimbika. Let me put it like that. They could not have that even energy to sing because of what they were going through. They even forgot that there is power in praise. Wakasahau katika kuimba kuna mambo yanaweza kutendeka, lakini kwa kuchoka na kutamani kurudi katika Sayuni, wakatundika vinubi. Neno langu la siku ya leo, usichoke, usiondoke. Don't surrender yet. Don't hang your boots, because there is a miracle on your way. Hicho ambacho unakifanya, tumeambiwa ya kwamba wana wa Israeli walijua kumsifu Mungu, walijua, waliishi. In fact, that is what they used to do. Walijua hata wakati wanaimba kuna mambo yanatendeka kupitia wimbo. Kamutoe Ngai witũ kamũtoe ũrĩa ekaga. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Kamũtoe Ngai witũ, kamũtoe ũrĩa ekaga. Nyĩmbo cia Ngai witũ nĩ igongona rĩrĩ muoyo, twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo. Ninajua ya kwamba unaweza kuwa umechoka kabisa, hata hicho ambacho umekuwa ukikifanya hautamani kukifanya tena. Wakati wana wa Israeli walijisahau na wakashindwa kuimba vile ambavyo walikuwa wanaimba, manake they knew when they praise their God, their God will always do a miracle. They forgot that. Na ndio maana wakachoka. Ningependa kukuambia ninapotamatisha, usichoke mpendwa. Hicho ambacho umekuwa ukifanya, endelea kukifanya, manake kuna muujiza. Hapo ambapo umechokea, katika hicho kitanda cha magonjwa, katika hiyo ndoa unaona kana kwamba haina mbele wala nyuma, katika hiyo kazi ambayo unaona haina matunda, na hali yoyote ile unayopitia, jua ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Na naenda kujidhihirisha, maana mpango wa Mungu sio kama wa mwanadamu. Unapofika mwisho, hapo ndipo Mungu anapoanza na wewe. Nakumbuka pia kupanda vizuri, maana katika kupanda kwa kulia kuna wakati unakuja na utafurahia, manake Mungu hadhihakiwi. Hivyo ningependa ukajue ya kwamba what you're doing, hicho ambacho umekuwa ukikifanya, usichoke. Kama ni kazi, rauka, jitume ukiwa unamtanguliza Mungu. Kama ni katika hiyo hali ya ugonjwa, kunaye daktari wa madaktari. Na pia unakatana na masauti ambazo zinafanya kwamba uchoke, eti kwa sababu daktari amesema ya kwamba hiyo ugonjwa ni kana kwamba haiwezi kupona. Kunaye daktari wa madaktari. Kama ni hiyo ndoa inakaa ni kana kwamba haifanyi, kunaye aliyeanzisha ndoa katika shamba la Edeni. Mwite, mwambie, na atasimamisha ndoa yako. Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Na ninajua it is not in vain, neither is it a coincidence ya kwamba uko chini ya sauti hii, ya kwamba Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Usikate tamaa, shikilia papo hapo, wacha kusikiliza sauti zingine za kipepo, maana Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Amesema wapandao kwa machozi, kuna wakati unakuja watavuna kwa kelele za furaha. Na ingawa mtu amekwenda zake akilia, azichukuapo mbegu za kupanda, hakika atarudi kwa kelele za furaha aichukuapo miganda yake. Usikate tamaa mpendwa. Jua kuna Mungu mbinguni na Mungu ako na mpango mzuri juu ya maisha yako. Mpango wa Mungu ni wa ajabu. Mpango wa Mungu wa upangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kupangua mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wa ajabu. Mpango wa Mungu wa upangapo, hakuna mwanadamu yeyote awezaye kupangua mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ni wewe uishi usife. Mpango wa Mungu ni hiyo ndoa isimame, kazi yako isimame. Mpango wa Mungu ni uwe kile ambacho alikuwa amekusudia uwe. Nimemaliza hivyo na ninajua ya kwamba yuko tayari, kama hautachoka, yuko tayari Mungu kujidhihirisha katika maisha yako. Shikilia hapo hapo. Don't hang your boots, don't surrender, because there is a miracle on your way. Acha tukaweze kuomba. Na najua mpendwa msikilizaji, akijalia Mwenyezi Mungu tutaweza kuendelea baadaye kwa neno, maana lazima hili neno tukaweze kulinena kwa wakati ufahao kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Baba, ninakushukuru, ninakuinua. Ninasema ni asante kwa ajili ya neno hili ambalo umenitumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Na ninajua ya kwamba Bwana utatutia nguvu, maana neno lako linasema katika kitabu cha Yohana 15:5, hakuna kitu ambacho tunakiweza Wewe kutuwezesha Bwana, tuwezeshe kutokata tamaa, kutochoka, tukikutizamia na kukutumainia, tukijua ya kwamba Bwana, kama hatutakata tamaa, uko tayari kutufanyia muujiza kwa utukufu wa jina lako. Bariki mpendwa wangu msikilizaji, ukamuinue katika hiyo hali ambayo anaipitia, ukajidhihirishe, maana wewe ni Mungu. Asante Bwana kwa neno lako. Asante pia kwa kunitumia kama chombo kwa utukufu wa jina lako. Wabariki wasikilizaji wote pamoja, hata na shirika hili na redio yetu ya Hekima FM kwa utukufu wa jina lako. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen, amen. Ningependa pia wewe ambao uko mahali pale na haujajuana na huyu Mungu, nafasi hii naitoa kwako, ujipatiane, you surrender to God. Na ninajua ya kwamba kitakachosalia utakapoandikwa katika kitabu cha uzima, Mungu atakuhusisha katika ufalme wake. Maana alisema ya kwamba waliompokea aliwapa nguvu ya kuitwa wana wa Mungu. Na utakapokuwa mwana wa Mungu, utakapomlilia atakusikia. Hivyo unatoa nafasi hii kwa ombi la toba kwako wewe ambao hujajiandikisha katika kitabu cha uzima na haujajuana na huyu Mungu. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi, nimesikia unaokoa. Asante Yesu kwa kunipenda. Asante Yesu kwa kuniweka huru kwa ajili ya kifo cha msalaba na damu uliyomwaga mahali pale. Asante kwa kuniokoa. Ondoa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kuniokoa. Wacha niombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru, ninakuinua kwa ajili ya huyo mtu ambaye ameshiriki ombi hili. Asante kwa ajili umemwandika katika kitabu cha uzima. Wewe unayeokoa, naomba ukamdumishe. Wewe ambaye unaokoa, ukamdumishe katika wokovu. Asante kwa kumuokoa. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Asante. Nimetamatisha hivyo. Langu jina niite Mtume Terresia Muthama. Mpaka wakati mwingine akipenda Maulana, tutaweza kuwa pamoja katika meza hii na anga hizi za Sifa FM. Barikiwa mpendwa, mpaka wakati mwingine. Nambari zangu ni 0717 41 na 70 na 99, 0717 41 70 99 kwa maombi na ushauri zaidi. Barikiwa mpaka ushangae. Asante.